Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, uhali gani? Na ndivyo tunavyokaribisha siku ya leo katika Jumamosi hii tulivu kabisa katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, na leo ukiwa nami Dismas Moses nikikupepesea kurasa hizi za magazeti, tukiwa na magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Ninakuletea habari kemkem zilizojiri katika wiki hizi mbili tatu zilizopita, lakini pia nikujuze tu na nikukumbushe wewe mtazamaji wetu wa Jugo Media kuweza kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata kila video inayoingia katika akaunti yetu. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutizama Jugo Media na nikusihi kuendelea kuitizama, kwani vipindi vingi zaidi na zaidi vinaendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Na basi kama ilivyo ada, na tukiwa katika mwezi mpya kabisa, mwezi wa Rozari Takatifu, na umeanza jana tu na leo tunaendelea kusali Rozari Takatifu, na nikuletee habari kemkem kutoka kwenye magazeti haya, na nikianza na gazeti la Kiongozi linatuongoza na katika habari kubwa kabisa hapa naona habari inasema seminari kuu kuwa taasisi za elimu ya juu, kutambuliwa TCU, mfumo wa vyuo vikuu duniani, lakini pia kupokea wanafunzi wa dini zote, wanawake kwa wanaume, lakini pia mfumo hauathiri malezi na majiundo ya upadri. Habari inatoka ukurasa wa 4. Kwa hiyo sasa tusubiri ile agizo kutoka kwa Baba Mtakatifu. Na hapa pia kwenye habari picha naona kuna picha ya Baba Mtakatifu Francisco, lakini pia kuna picha ya makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Askofu Flavian Kasala. Kwa hiyo tusubiri sasa wanafunzi wapya katika seminari zetu kuu, kwa maana zimekuwa ni taasisi za elimu ya juu sasa. Lakini pia nikipepesa macho kwenye ukurasa wa 3, habari inasema Waziri Mhagama, vyama vya wafanyakazi vinatija vitumike, huku ukurasa wa 3 habari nyingine ikisema Askofu Msimbe, wivu sio fadhila ya Wakristo. Huyu ni askofu wetu mpya kabisa pale katika jimbo Katoliki la Morogoro, na ameshaanza kusema cheche zake, na anasema wivu sio fadhila ya Wakristo. Lakini pia hii inaenda sanjari na ile falsafa yake ya upendo. Anasema yeye bwana, upendo hushinda yote. Kwa hiyo pia anataka pia tusiwe na wivu na tuwe na fadhila kama Wakristo. Hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele, na sasa ni pekue pekue kwenye kurasa za ndani, mpenzi mtazamaji, na nikianza kwenye ukurasa wa pili naona habari inayosema utendaji Caritas watakiwa kuzingatia maadili Katoliki. Shirika la misaada la Kanisa Katoliki nchini Caritas Tanzania limetakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia maadili na mafundisho ya Kanisa Katoliki. Pia utendaji na usimamizi wake uendane na viwango na miongozo ya Caritas kimataifa. Kwa hiyo hiyo ni shime kwenu wana Caritas. Lakini pia kwenye ukurasa wa 3 naona habari nyingine nasema Askofu Mkude ahimiza watawa kuondokana na ubinafsi na kujitenga. Askofu Mhashamu Tesfori Mkude wa Jimbo Katoliki la Morogoro amewaomba watawa wa kike na wa kiume jimboni humo kudumisha umoja, upendo na mshikamano katika jumuiya zao ili kuepusha hali ya upweke na moyo wa kukata tamaa miongoni mwao. Asante sana Baba Mkude. Lakini pia nikiendelea kwenye ukurasa huu wa 3 naona habari nyingine anasema Padri Pantaleo Kitari aga dunia. Hii ni habari ya kuhuzunisha. Anasema alikuwa mhazini wa jimbo kwa zaidi ya miaka 30, lakini pia alitumikia kaplano ya chuo cha polisi kwa takriban miaka 20. La milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie Baba Pantaleo apumzike kwa amani, amina. Lakini pia anaendelea kupepesa macho katika kurasa hizi za magazeti. Naona kwenye kurasa wa 6 kuna habari nyingine inayosema uzembe wa wazazi chanzo cha vifo vya watoto na mmomonyoko wa maadili. Wazazi tujiangalie, kwa maana sisi tunaonekana sasa kuwa ni chanzo cha vifo vya watoto pamoja kuwa na kumomonyoka kwa maadili ya watoto wetu. Hivyo tuwe makini na tuwalee katika maadili mema watoto wetu. Na mpenzi mtazamaji, nikiendelea kwenye ukurasa huu wa 7 naona pia kuna makala nyingine inayosema umuhimu wa upendo katika ndoa. Tujifunze bwana wa Kristo wenzangu, tujifunze kujua umuhimu wa upendo katika ndoa zetu, maana ndoa nyingi siku hizi zinaendelea kuvunjika kwa sababu hatufahamu umuhimu wa upendo katika ndoa zetu. Hivyo basi tunapaswa kufahamu umuhimu huo. Lakini pia naendelea kwenye ukurasa wa 12 kuna makala inayosema historia na maisha ya ndugu wa Kapuchini Tanzania kuanzia mwaka 1921 mpaka 2021. Ukitaka kuifahamu historia ya maisha ya shirika hili la mapadri la Wakapuchini uweze kujipatia gazeti lako la Kiongozi. Naam, hii habari na nikamilishia kurasa zangu za ndani, na sasa nirejee kwenye gazeti la Tumaini Letu, tukizidi kupata matumaini mapya. Na nikianza na gazeti la Tumaini naona habari kubwa kabisa nje, nasema Papa azibadili seminari kuu. Habari inatoka kurasa wa 5. Hii habari tulioisoma hapa awali katika gazeti la Kiongozi, sasa zinakuwa ni tume za elimu ya juu zaidi, kwa hiyo zitaweza kupokea watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Lakini pia kwenye habari picha hapa naona picha ya askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro Mhasham Lazarus Msimbe akipanda mti wa kumbukumbu katika parokia Mtakatifu Agustino Mzumbe baada ya kuwasili parokiani hapo Tayari kwa adhimisho la misa takatifu ya kuwekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa jimbo hilo. Misa ya kusimikwa kwake ilifanyika katika viwanja vya seminari ndogo ya Mtakatifu Petro jimboni humo. Na hii tu nikukumbushe mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni wiki kadhaa nyuma na iko live kupitia kurasa hizi za Jugo Media. Ukiendelea kupekua pekua katika kurasa zetu za Jugo Media hapa YouTube unaweza kujionea misa hiyo ya kuwekwa wakfu na kusimikwa rasmi askofu mkuu wa jimbo la Morogoro, Askofu Lazarus Msimbe. Lakini pia habari kurasa wa pili inasema Askofu Musomba awaasa waamini. Alichowaasa ni nini? Jipatie gazeti la Tumaini Letu uweze kujua askofu mpya huyu Mhashamu Baba Musomba, naye pia amewaasa waamini wake wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam akiwa kama askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini pia naona kuna habari nyingine inayotoka kurasa wa 4 inasema askofu mcha Mungu ataka Wakristo kumrudia Mungu. Huyu naye ni miongoni mwa mahashamu wapya, ni miongoni mwa askofu wapya wa wasaidizi wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, akisaidizana pamoja na Askofu Musomba. Kwa sababu Baba mcha Mungu anasema anawataka Wakristo kumrudia Mungu kama lilivyo jina lake, tuweze kumcha Mungu. Habari inatoka kurasa wa 4. Lakini pia nikiendelea habari kurasa wa 6, habari inasema mapigano ya kikabila ya kuhamisha masista. Habari inatoka kurasa wa 6. Basi tuweze kuwaombea masista wetu ili waweze kuepukana na hizo. Lakini pia nikipepesa kwenye kurasa za ndani naona habari kutoka kurasa wa pili nasema Askofu Musomba ataka waamini kutoa shukrani. Tuweze kuwa na shukrani kwa Mungu. Huyu ni askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, askofu wetu, baba yetu mpya mpya kabisa. Yeye anawataka waamini wote waweze kuwa na shukrani, tuweze kuwa na shukrani kwa Mungu kadiri ya mambo yanayozidi kututendea. Lakini nikiendelea kwenye kurasa wa 6 naona habari nyingine nasema maaskofu waomba amani Ethiopia. Baadhi ya maaskofu wa duniani hapa pamoja wa Afrika pamoja na mabara mengine wamezidi kuiombea amani nchi ya Ethiopia ambapo kumekuwa na migogoro na machafuko mbalimbali. Kwa hiyo wao wamekuwa wakiwaombea amani waweze kuepukana na hayo migogoro na majanga mbalimbali, nasi pia tunapaswa kuungana nao kuweza kuwaombea wenzetu wa Ethiopia waweze kuepukana na matatizo hayo. Lakini pia nikiendelea, kuna habari nyingine kutoka kwenye ukurasa wa 16. Habari inasema wazazi walezi wajuzwa siri ya kuipata elimu bora. Haya, hii shime sasa kwenu wazazi pamoja na walezi, hizi ni mbinu sasa, siri mpya za kuweza kupata elimu bora, kuipata elimu bora. Na wazazi sisi ndio wasimamizi wakuu wa watoto wetu. Kwa hiyo ili watoto wetu waweze kupata elimu bora, si jukumu letu kuwatelekeza tu kwa walimu, bali sisi ndio walimu wa kwanza, kwa maana sisi ndio tunaoishi nao. Kwa hiyo ni jukumu lenu kuweza kuzijua siri hizo kwa kujipatia gazeti lako la Tumaini Letu. Lakini nikiendelea kwenye kurasa wa 19 naona habari nyingine nasema Bikira Maria mama yetu wa Rozari. Habari kubwa kabisa hii, na ukizingatia tuko katika mwezi wa Rozari takatifu, mwezi huu wa 10 tuko tunaendelea kusali Rozari takatifu. Mimi mwenyewe hapa nimetoka kupiga rozari zangu hapa, nimeingia napiga magazeti na tukitoka tunatandika rozari. Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na mambo mbalimbali tunayoyapitia katika jamii yetu. Tuzidi kumuomba Mama Bikira Maria kwa kupitia rozari, hasa katika kipindi hichi cha Rozari takatifu. Naam, basi nimekamilisha kurasa zangu za mbele na za ndani, na sasa nirejee kwenye kurasa za nyuma, kurasa za michezo na burudani, na nikiongozwa na gazeti langu la Kiongozi. Kwenye kurasa hizi za michezo hapa naona habari kubwa kabisa inasema Luis Chama waweka mtegoni Didier Gomes. Hawa ni wachezaji waliokuwa wachezaji wa klabu ya Simba na sasa wametoka kwenye klabu hiki na sasa wameingia kwenye vilabu vingine, na sasa inaelezwa kwamba wao wamemweka mtegoni kocha wao Didier Gomes. Na nikinukuu hapa wanasema kuondoka kwa Clatous Chama Luis Miquissone kunako klabu ya Simba kumeacha pengo ambalo kocha atakuwa katika kazi ya kuwatengeneza wachezaji wengine waliopo ili kuendana na mfumo kama ilivyokuwa awali. Na ni kweli ameliacha pengo. Hasa ukiangalia msimu huu wa ligi bara huku bwana umeanza, lakini Simba wanaonekana kidogo kuelemewa. Hii inaonekana pengo kabisa wazi, pengo la Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama linaonekana katika klabu hii ya Simba. Mimi nawatakia kila laheri bwana na maandalizi yenu ya kikosi chenu. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema kila laheri ligi kuu Tanzania bara. Anasema pazia la ligi kuu Tanzania bara tayari limefunguliwa kwa tambo nyingi na wiki ya kujitathmini safari ya mwanzo ligi ya vilabu mbalimbali, mfano Simba, Mbeya City, Mbeya Kwanza, KMC, Yanga, Azam, Ruvu Shooting, Kagera Sugar, Geita Gold iliyopanda ligi hivi karibuni, Tanzania Prison pamoja na timu mbalimbali nazo zimeshaanza kuchuana, na tumezidi kushuhudia mechi mbalimbali ambapo tumeona Simba wakifanya yao, Yanga wakifanya yao, Azam pia kule Kagera Sugar pamoja na timu mbalimbali. Hii bwana ni pazia limeshafunguliwa sasa la ligi kuu Tanzania bara. Tuzidi kujionea wenyewe bwana, nyinyi wapenzi wa timu fulani na timu fulani na mimi nikiwa mshabiki wa Yanga FC na msalimu tu ndugu yangu David leo hayupo hapa bwana. Salamu zenu wana Simba pamoja na pole ziwaendee kwa kujiuzuru kwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu yenu ya Simba bwana. Sisi tunawatakia kila laheri kama watani wenu. Naam, basi nirejee kwenye kurasa hizi za michezo na burudani katika gazeti la Tumaini Letu. Naona habari kubwa kabisa hapa inasema TFF yatoa onyo ligi kuu. Inasema wakati wa kipute cha ligi kuu soka Tanzania bara kikiwa kimeanza kutimua vumbi lake Septemba 27 mwaka huu, rais wa shirikisho la soka Tanzania, Tanzania Football Federation TFF, Wallace Karia ameomba vilabu kuwa na umoja baina yao. Ligi hiyo imeanza rasmi kwa msimu huu 2020-2022 kwa kushuhudia mnyama Simba akining'inizwa bao moja na mtani wake wa jadi klabu ya Yanga katika mchezo wao wa ngao ya jamii uliopigwa Septemba 25 mwaka huu. Poleni sana bwana ndugu zangu wa Simba kwa kuikosa ngao hiyo ya jamii, lakini pia hongereni sana Yanga kwa kumtandika mnyama risasi moja naye akashindwa kujitetea. Lakini pia Rais Karia anasema kuwa mpira sio adui, bali ni sehemu ambayo inawakutanisha watu mbalimbali pamoja na kusaidiana kutatua matatizo yao katika jamii. Kwa hiyo anasisi kusisitiza kuwa na umoja katika mchezo huu wa mpira si sehemu ya ugomvi na wala si sehemu ya kuweka tofauti, lakini michezo inatuunganisha na kutufanya tuwe ndugu. Lakini pia nikiendelea kwenye kurasa huu wa michezo, naona habari nyingine anasema Coastal Union kuja kivingine. Bwana anasema baada ya kunusurika kushuka daraja katika msimu uliopita, timu ya soka ya Coastal Union ya jijini Tanga imesema kwamba safari hii itahakikisha inamaliza katika nafasi za juu katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Mimi niwatakie kila laheri bwana Coastal Union, wenzetu wa kule Tanga bwana, hao wanakuwaga ni wagumu kweli kweli kwenda kuwabamiza kule kwao Tanga, lakini huwa wanaonekana walaini kama maji, hasa wanapokuja katika kucheza na timu za huku Dar es Salaam, hususan katika viwanja vya Mkapa pale huwa wanapigika kweli kweli. Na katika ligi kuu iliyopita, msimu uliopita, ilikuwa almanusura wapotee katika ligi kuu daraja la kwanza, lakini wakatetea nafasi yao na sasa wamerejea tena na wanasema wamekuja kivingine. Sisi tuwatakie kila laheri bwana ndugu zetu. Lakini pia kuna habari nyingine ya michezo inasema mashindano ya maziwa makuu Oktoba 18, wachezaji wa timu ya taifa ya Shotokan Karate wamepokea kwa masikitiko makubwa kusogezwa mbele kwa mashindano ya maziwa makuu Afrika yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Septemba 23. Pamoja na kusogezwa mbele mashindano hayo, lakini sasa itafanyika kuanzia Oktoba 18, 2021 nchini Kongo na kujumuisha timu za wanawake na wanaume. Lakini pia kuna wenzetu bwana wachezaji wa ile michezo fulani hivi, wacheza karate bwana, wao nao na michuano yao na itakwenda kuanza tarehe 18 Oktoba mwaka huu kule nchini Kongo. Kwa hiyo nasi pia tunatakia kila laheri timu yetu ya taifa ya karate katika michuano hiyo. Na basi ndivyo tunavyokamilisha kurasa hizi za magazeti katika siku ya leo. Ulikuwa nami Dismas Moses nikiendelea kukukumbusha kuendelea kufuatilia Jugo Media na vipindi vingi zaidi na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Na nikukumbushe tu kuwa kila tukio linalojili hapa ndani ya Dar es Salaam, lakini pia nje ya mipaka ya Dar es Salaam, nikimaanisha Tanzania kwa ujumla, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika pia, sisi huwa tukio tunalinasa na kulirusha moja kwa moja hapa katika kurasa hizi za YouTube za Jugo Media. Kwa hiyo kwa tukio lolote lile ambalo utataka kulipata moja kwa moja, ukisikia kwamba kuna tukio fulani bwana linaendelea la kikanisa, mimi nakusihi usichepuke kwenda pengine popote. Mimi nakusihi uendelee kubaki na Jugo Media kwa sababu tutakupa taarifa zote zinazoendana na kanisa Katoliki, lakini pia habari mbalimbali utazipata katika Jugo Media. Lakini pia nikusihi kutembelea peji zetu za Instagram pamoja na Facebook, tunapatikana kwa jina la Jugo Media. Lakini pia nikusihi uendelea kufuatilia Jugo Media kwa maana vipindi viko vingi zaidi na zaidi, na hasa kipindi chetu kizuri kabisa cha Kanisa Magazetini ambacho tunakuletea habari mbalimbali kutoka kwenye magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu kila siku ya Jumamosi saa 2 kamili asubuhi. Tunakujenga kimwili pamoja na kiroho, hasa katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Rozari Takatifu. Tunaendelea kusali rozari pamoja nawe, na nikusihi uendelee kusali rozari mpenzi mtazamaji, ili kuweza kujipatia amani yako pamoja na familia yako. Ulikuwa nami Dismas Moses, niendelee kukusihi kusubscribe wewe ambaye bado hujabonyeza button nyekundu chini ya screen yako. Sijui tatizo ni nini, lakini niendelee kukusihi uweze kubonyeza hiyo button nyekundu, na mazuri yanaendelea. Nikushawishi tu na niku convince, nikwambie bwana mpenzi mtazamaji, wewe tu cha kufanya ni kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea na raha ya utume ni kushirikiana.
Hadi tena wakati mwingine, kwa heri.